Tukio hili la leo lengo ni kutangaza maadhimisho ya miaka 30 ya Ocean Road. Na pili, kongamano la kwanza la kimataifa la saratani ya taasisi ya saratani ya Ocean Road. Na la tatu, katika tukio la leo tutafanya uzinduzi rasmi wa tovuti maalum kwa ajili ya tukio hili, ambayo kuanzia sasa mpaka mwezi wa pili hiyo tovuti itakuwa inatuguide na tueleza kila kitu kinachoendelea. Kongamano ambalo litaandaliwa kwa kiwango cha juu sana, High Level Oncology Conference, linaandaliwa na taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road pamoja na kushirikisha wadau wengine. Kilele cha sherehe za kuadhimisha miaka 30 ya taasisi ya saratani ya Ocean Road itafanyika tarehe 6 Februari katika viwanja vya taasisi ya saratani ya Ocean Road. Sherehe za maadhimisho zitatanguliwa na shughuli mbalimbali ikiwepo kongamano la kwanza la kimataifa. Hili litafanyika tarehe 4 na tarehe 5 katika kituo cha kimataifa cha Julius Nyerere International Conference Center ambako kiko mita chache kutoka hapa. Kwa hiyo tutaanza na kongamano ambalo litaleta wadau mbalimbali wa saratani na sera duniani na Afrika. Halafu baada ya siku mbili then tutakuja hapa kwa ajili ya maadhimisho. Maadhimisho haya yatatanguliwa na shughuli mbalimbali ambazo zitaanza kuanzia Januari mwaka 2026, ikiwa ni pamoja na majukwaa mbalimbali katika maeneo tofauti kuhusiana na saratani na vipindi mbalimbali katika vyombo vya habari ambavyo vinahusu elimu kuhusu saratani. Tutakuja maofisini kwenu, tutakuja katika studio zenu, tutakuja katika magazeti yenu kuyaongelea haya kwa kutumia wataalamu wetu tulio nao. Ndugu wanahabari, tangu kuanzishwa kwake mwaka 1996, taasisi ya saratani ya Ocean Road imekuwa taa ya matumaini kwa wagonjwa wa saratani nchini, ikitoa huduma kamili ikiwemo kutoa tiba ya mionzi, tiba ya dawa kama inajulikana kama chemotherapy, upasuaji wa saratani, tiba ya nyuklia, uchunguzi wa saratani, utafiti, mafunzo na huduma za kupunguza maumivu ambazo zinajulikana kama tiba shufaa. Katika miongo hii mitatu tumegusa maisha wengi, kujenga timu ya wataalamu mahiri na kufanikiwa kujenga mahusiano muhimu katika nyanja hii ndani ya taifa na hata kimataifa. Tumefundisha, tulikuwa na wataalamu wakati inaanzishwa taasisi ya saratani ya Ocean Road, tulikuwa na wataalamu watatu tu wa saratani. Sasa hivi ninavyoongea leo tumesomesha wataalamu 90 toka tuanze utaratibu wa kufundisha mabingwa wetu hapa. Wataalamu wa saratani 90, alafu na wataalamu wa teknolojia ya mionzi kama 190. Hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo katika nchi za kusini mwa jangwa la Afrika hakuna nchi ambayo imefikia hivyo. Na hili lisingewezekana bila dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Wizara ya Afya. Na sasa hivi tunawekeza pia katika outreach program. Tuna Samia Suluhu Outreach Program, yani tiba mkoba ya Samia Suluhu, ambayo tunawaendea watu huko vijijini kwa ajili ya kuwaelimisha kuhusu saratani na kuwapima saratani zile zilizoko katika hatua awali kuzitibu huko huko, na zile ambazo haziwezi katibika huko kuwaleta katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Sambamba na hayo, tumekuwa tunajaribu kuunganisha, tutaunganisha matibabu ya saratani pamoja na wenzetu ambao wenye VVU. Kuna wenye VVU ambao wanapata saratani, lakini pia mfumo, yani, kuna mfumo mzuri ambao serikali umeweka kuanzia vituo vya afya, kuanzia zahanati, za kuhakikisha kwamba watu wenye VVU wanapata matibabu sahihi. Sasa tunataka tutumie mtandao ule ule kuwajengea uwezo wale wafanyakazi ambao wanawatibu watu wenye VVU kule, tuwatumie hao wafanyakazi Kule ili kuweza kuwapima wale wenye VVU, kuangalia kwamba wana saratani na watu wengine, ili kuweza kugundua saratani katika hatua za awali na kutibu na kuziponyesha. Kwa hiyo tuna mkakati wa kutumia huo mtandao ili kuhakikisha kwamba kama jinsi ambavyo wenye VVU wanapata matibabu na wenye saratani wagundulike mapema, ikiwezekana wakutibiwa huko watibiwe, na kama haiwezekani basi waletwe katika hospitali zetu huko za juu.